Lakini wallahi ukiacha hili, angalia makemeo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa watu wenye uwezo wa kwenda haji, kisha kwa maksudi wakaacha kwenda haji, wamekemewa kwa makemeo makali. Alhadithu inda al-Baihaqi min hadithi Abi Umamata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam man wajada zadan wa rahilatan yablugh bihi bait Allah falam yahujja fala alayhi an yamuta yahudiyan au nasraniya au kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Umama anasimulia riwaya kwamba Mtume anasema yule aliyepata masurufu, kwa maana anayo bajeti ya kumfikisha huko Makka, anayo posho ya kuwaachia watoto wake, kisha akapata gharama za safari ya haji, mambo ya visa, tiketi, gharama za mahoteli akifika huko na masurufu yake ya njiani na akiwa huko, amepata zati. Lakini pia aliyepata rahila, kipando. Zamani watu wakitumia vipando vya wanyama, leo pana teknolojia kubwa, watu huenda kwa mandege huko, meli, mabasi. Akawa ana uwezo wa kugharamia kipando cha kwenda haji, kipando hicho kinamfikisha huko haji. Falam yahujja, Mtume anasema kisha asihiji, fala alaihi, hakuna juu yake, kwa maana usimsikitikie, hakuna tatizo juu ya mtu kama huyu, ayamuta yahudiyan au nasrania, afe akiwa ni Myahudi au Mnaswara. Jitu kama hili lenye uwezo wa kwenda haji, ana kila kitu na ziada, alafu haendi, usimsikitikie akifa Yahudi au Mnasara. Unaionaje haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Wangapi wana uwezo wa haji wanazurura tu, mwakani inshallah nikijaliwa. Unajua mambo mengi wewe, unayajua mambo mengi wewe. Kuna mambo mengi kama kufa, yako mengi kuliko hayo, na yale ambayo yanakukabili baada ya kufa, hivi unayajua kweli? Kuna mengi kuliko hayo. Almaut wa ma ba'da almaut, mauti na kinachokukabili baada ya mauti. Wazungumza mambo ya kidunia, biashara, kazi, kadha wa kadha, wakati unaweza ukajipanga ukaenda. Haya ni makemeo makali ani Rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibada ya haji inapatikana katika mwezi huo wa Dhulhijja, katika hayo masiku ya mwanzo.